Kocha Romain Folz, Yanga spika imeungua Twitter. Sio muda sahihi sana kumlaumu sasa, kwa sababu ukiangalia timu hii tabu imekuwa ni vile ambavyo watu wanataka kumnasibisha ubora wa timu ya Yanga ya sasa na kile ambacho kinatazamika kwa walimu waliopita kina Miguel Miloud sambamba na Sead Ramovic. Kikweli timu yake ukiitazama, yako maeneo ambayo watu wanataka kuona vitu vya ziada, lakini naona kwa nguvu kubwa anatumika kufanya tactical adjustment. Ndio kwanza anawaona wachezaji wake, anaanza kutengeneza timu yake akiwa kwenye mashindano. Kitu kizuri ni kwamba amekuwa akifanya hivyo timu ikiwa bado ipo kwenye performance matrix, kwa maana haipotezi michezo, isipokuwa tunataraji kuiona ikiwa bora katika mifumo ya kiuchezaji. Sasa ni rahisi sana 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 kumtabiria kushindwa katika kipindi ambacho ndio kwanza anaanza mapambano, lakini ni vema pia kumtabiria ushindi kwa kuwa ataendelea kuimarika kwenye mashindano. Kiukweli timu yake inacheza vizuri sana eneo la kwanza kupanga mashambulizi, inacheza vizuri sana eneo la pili katika kuwatengeneza mashambulizi. Tabu imekuwa eneo la mwisho katika kumalizia mashambulizi. Sasa wakati mwingine ni rahisi tu kuweza kumlaumu coach, lakini unatakiwa kuangalia ni namna gani timu yake anaitengeneza kushambulia kabla hajabadilisha mifumo ya kushambulia. Young Africans wao katika kushambulia wanamtumia zaidi mshambuliaji wa kati central striker ambaye ni Prince Mpumelelo Dube. Kwa mashambulizi yao mengi yanakuwa ni ya shabaha, accuracy attack. Lakini kwa namna timu ilivyo na mpango unavyoonekana, ni vema kwa sasa timu ikawa na mpango mwingine wa mabadiliko ya muundo wa ushambuliaji ili kutengeneza timu yenye uwiano katika kushambulia na kuifanya timu iwe na mashambulizi ya mitindo mingi, kwa maana variations na attack. Sasa ukitazama kinachoonekana kwa timu na ukosoaji wa sasa, itakuwa ni mapema mno kumlaumu mtu ambaye hajaanza mapambano akiwa vitani, isipokuwa tunamhofia hatopigana vita akienda vitani. Romain Folz, timu yake inavyocheza, uwezo wa Young Africans, yeye kama coach, mwenendo wa timu sasa, yako maeneo ambayo tunaanza kumuona anafanya tactical adjustment, wachezaji ambao hatukuona wakiwa na nafasi kubwa wakati wa nyuma, na sasa akiwa akiwatumia wakiwa wamebadilika sana. Kwa mfano sasa hivi watu wakimtazama ubora ambao amekuwa nao Mwaisa Aziz Andabwile kwenye performance yake sasa kama deeper role kwenye deep six, namna ambavyo anacheza kwa ufanisi, yote ni sehemu ya coach ambaye anafanya tactical tweaks, anajaribu kuangalia wachezaji katika mifumo mingine. Kwa ni ngumu sana kuamini kwamba kocha amefeli, kwa sababu hii ni speaker tu ambayo imeungua Twitter. Inahitajika kurekebisha Twitter, basi sauti zote zitasikika kwa uwiano. Kwa ni mapema sana kumtazama coach kama hana mwendelezo bora. Itakuwa mapema sana kumtazama coach kama kashindwa kila kitu. Itakuwa mapema sana pia kumtazama coach kama hana anachokifanya kwenye timu. Nina hakika kwa sasa itakuwa mapema pia kumuona kama kashindwa kila kitu, kwa sababu ndio kwanza timu inaanza, ndio kwanza rangi zake za ubora wa timu hatuwezi kuzitathmini kwa haraka, kwa sababu kuna vitu anaendelea kuvijenga kwenye timu katika kipindi ambacho muunganiko wake utakuwa unapimwa kwenye namna ambavyo mechi za mashindano zinafanyika. Kwa sababu kwa sasa tumeona timu inavyocheza kwa ufanisi kwa namna fulani, lakini yako mapungufu kwenye baadhi ya maeneo ambayo tunadhani timu ikirekebisha basi ubora huo utaiboresha timu katika ushindani mzuri. Kwa hivyo nikitazama timu yake, nikitazama inavyocheza, nikiona ushindani ambao kautengeneza kwenye kikosi, vile ambavyo timu ina perform na vile ambavyo kila mmoja anataka kuiona timu inacheza kwa ushindani, naona bado anahitaji kurekebisha sana. Kwa mfano sasa hivi ukitazama kwenye baadhi ya nafasi kwa wachezaji, wako wachezaji ambao tumeona kwenye baadhi ya mechi kama wana fomu kubwa, lakini bado hatujaona akiwatumia kwenye mchezo. Ni kwamba pia anajaribu kuangalia nani aingie wapi na afanye nini. Lakini kwa kweli hii ni speaker ambayo imeungua Twitter. Tunasubiri kuona marekebisho baada ya Twitter, sauti zitasikikaje? Maana yake ni kumpa nafasi na muda namna gani timu yake ataiboresha katika ushindani ambao tunautarajia kwa wote. Ni kumpa nafasi na muda kusubiri kuona namna gani timu yake itaonekana iko katika ushindani ambao kila mmoja atauona upo katika nafasi kubwa. Ni kusubiri kuona, kumpa nafasi na muda kuiona timu yake itakuwa katika sura gani. Lakini kwa sasa kumhesabu kama hana anachokifanya ama timu hatuwezi kuiona ni kuifanya gari ambayo haijaanza safari kwamba ni mbovu haitofika safari, wakati hatujui kwamba imemwagwa oili au la. Ndicho ambacho nakitazama kwa Romain Folz na kikosi chake cha Young Africans na vile ambavyo timu imekuwa ikiperform. Kwa kweli binafsi nadhani inahitajika kusubiri kuona nini haswa ambacho kitaendelea kwake, kusubiri kuona nini haswa ambacho kitakuwa sehemu ya kikosi. Lakini kiukweli timu naweza kusema ni kongole, inapata ushindi, japo ushindi ambao unapatikana hauna ubaya sana, isipokuwa kuna maeneo ambayo tumezoea kuiona Yanga, ndio maana tunainasibisha na Yanga hiyo hiyo. Kinachomtafuna Folz, Yanga inanasibishwa na Yanga. Yanga ya Miloud ilikuwa ni mvua inyeshe watu waloe. Yanga ya Gamondi ilikuwa vile vile mvua inyeshe watu waloe. Kwa hivyo Yanga ya kwake yeye pia watu wanatamani kuona iwe ni Yanga Africans ya mvua inyeshe watu waloe.
Kwa sasa bado mvua haijanyesha na mwavuli hajafunua, kwa hiyo tusubiri kuona vile ambavyo atatengeneza timu kwa ushindani sana.